Mtanzania ndio naanza nalo. Habari kubwa kabisa ni kuhusiana na Lembeli kuhama CCM kwenda Chadema. Linaandika sababu hizi zimenitoa CCM, ni kauli ya Lembeli. Hatua rasmi Chadema atangaza kugombea ubunge, atamba yaliyotokea kwa Lowassa kujirudia Kahama, vurugu tupu kura za maoni Chadema Mbeya. Lakini kuna nukuu ya Lembeli hapa inasema hivi: wakati mwingine bora ukimwi, kwa sababu ukifuata masharti unaweza kuishi muda mrefu, lakini hili suala la rushwa ni hatari sana, ni sawa na kansa. Mwisho wa kunukuu. Vituko ubunge CCM vyaanza. Mbunge Dodoma ataka achaguliwe tena kisa kasoma na Magufuli. Haya, Raia Mwema, Edward Lowassa Ukawa wa kwama linaandika adaiwa kumtaka Zitto awe waziri mkuu wake. Chadema yagawanyika kwenye hilo. Dr. Slaa adaiwa kutishia kurejea CCM. Soma ukurasa wa pili. Kafu bara wagomea mpango wabunge wa Lowassa CCM kwama. Mwishoni kuna nukuu hapa, hali ilivyo Kafu, sisi tunasema kama Lowassa atahamia Chadema, sisi tutoke Ukawa na twende kuungana na chama kama ACT Wazalendo kama hakitaingia kwenye mkumbo huo wa Lowassa. Ndivyo alivyonukuliwa hapa nani huyu Lipumba. ACT Wazalendo ananukuliwa hapa Zitto Kabwe, tangu Lowassa akatwe kwenye uraisi CCM sijawahi kuzungumza naye wala kukutana naye, na hivyo sijui hizo habari za ACT kuingizwa kwenye Ukawa zinatoka wapi. Haya, kilichowafika Bilali Pinda, Jaji Ramadhani Sita, somo kurasa wa 3 wa gazeti hili. Nipashe linaandika Lembeli Bulaya rasmi Chadema kuwasha moto jijini Mwanza leo. Haya, habari nyingine, hongo viti maalum CCM ni kufuru tupu. Haya, uandikishaji BVR waanza da leo. Chapa kazi, ili gazeti hili sio kama nakusisitizia mtazamaji wa Channel 10. Hii gazeti inaandikwa chapa kazi, chachu ya maendeleo. Haya, mazito yaibuka kashfa ya unga, kigogo wa polisi, tajiri wa unga waumbuliwa. Kijana asimuliwa alivyowekwa rehani nchini Pakistan, ataja wahusika na jinsi walivyomdhulumu malipo yake. Haya, mtoto wa Daudi Ballali ajitosa ubunge Mufindi, Lembeli ahamia rasmi Chadema. Jambo Leo linaandika Lembeli rasmi Chadema, ataja kilichomtoa CCM kuwa rushwa mizengwe, asema Chadema ndicho chama sahihi kwake. Lakini juu kuna habari ya kusikitisha imeandika watoto wateketea kwa moto Chalinze, ukurasa wa 6. Mbunge CCM afariki dunia. Huyu ni mbunge wa viti maalum kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Mariamu Mfaki amefariki dunia mkoani Dodoma. Machali afanya maamuzi magumu. Uhuru linaandika habari kubwa kabisa, panga la urais CCM kugeukia wabunge. Mangula asema kanuni zile zile kutumika, awaonya wanaomwaga fedha wa hujumu. Haya, Magufuli azima ndoto za Ukawa, azoa wanachama 140 wa TLP Chadema. Ruhwavi, hizi ni salamu kwa wapinzani. Lembeli kugombea ubunge Chadema. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Lembeli aimwaga CCM, ahamia Chadema, asema amechoshwa na rushwa mizengwe. Majira linaandika ubunge CCM waibua mapya, wagombea watakiwa kulipia zaidi ya milioni 7. Ni gharama za mafuta, chakula, karatasi, posho. Haya, mbunge wa CCM afariki dunia, tumeona kule. Lembeli ajiunga Chadema kutetea ubunge Kahama mjini, atoa tuhuma nzito. Zanzibar Leo linaandika Odinga apongeza kasi ya maendeleo Zanzibar, Kenyatta aonya kupuuzwa saratani Afrika. UDSM ya mtunuku JK PhD ya sheria. Habari Leo, wapigana mapanga ubishi wa kisiasa, zaidi ya 10 wajeruhiwa walazwa. Soma habari ukurasa wa 2. Pichani anaonekana makamu mkuu chuo kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala akimkabidhi Rais Jakaya Kikwete cheti cha shahada ya heshima ya Doctor of Laws, yani honoris causa, wakati wa hafla fupi ya kumkabidhi Rais Joho na cheti iliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam jana.
Na kuhudhuriwa na maprofesa waandamizi wa chuo hicho. Tayari Rais Kikwete alishatunukiwa shahada hiyo katika mahafali ya 41 ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yaliyofanyika Oktoba mwaka 2011. Haya, habari nyingine chini, mbunge aiacha Chadema arudi kanisani, asema wito wake uko kwenye uchungaji. Lema apata wapinzani na sari ya peta. Kwenye magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza, Daily News linaandika tuko imara na madhubuti. Hiyo ni kauli ya Chama cha Mapinduzi, imetolewa na naibu katibu mkuu wake Tanzania Bara Rajabu Kwavi. Haya, pichani makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala akisoma risala ya utambuzi kabla ya kumkabidhi Rais Jakaya Kikwete cheti cha shahada ya heshima ya daktari wa sheria honoris causa Ikulu jijini Dar es Salaam, ilikuwa ni jana hiyo. Haya, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam cha mtunuku Rais Jakaya Kikwete shahada ya heshima ya udaktari wa sheria kutambua mchango wake kwa jamii. The Guardian linaandika taasisi zisizo za kiserikali maarufu sana kwa NGO nchini zaelezea sababu zilizosababisha upungufu wa dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi ARV. Hili lilikuwa ni tukio la mwaka jana.